Tulipata taarifa hii ya uingizwaji wa mizigo nchini kutokana na taarifa za kiintelijensia zilizofanywa na vijana wetu kwamba kuna waingizaji wa vitenge nchini ambao hawalipi kodi, na vitenge hivi vikipitia njia ya Zanzibar na baadaye vinaletwa kwa njia ya magendo kuingia mainland Tanzania. Katika kufuatilia tuliweza kubaini kwamba kuna mwingizaji mmoja, kuna mzigo ulioingia katika eneo hili la magodauni haya na kulifuatilia, na hatimaye tumebaini kwamba kuna mzigo mkubwa ulio katika godown hili ambao umeingizwa na hauna nyaraka za uingizaji wa bidhaa hizi nchini. Bidhaa tulizozikuta hapa ni pamoja na vitenge. Vitenge vilivyokuwepo hapa ni bales 212 ambazo zilikuwepo katika godown, lakini kwa mzigo ulioingia jana ni bales 195. Lakini pia kuna bidhaa nyingine, vitambaa ambavyo tumevikuta humu ndani, na mizigo hii yote haina nyaraka za uingizaji wa bidhaa hizi nchini. Kwa hiyo nipende kuwaasa wananchi kwamba Mamlaka ya Mapato Tanzania tuko macho katika kutekeleza jukumu letu la kukusanya mapato kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu, lakini pia kuna wenzetu kati yetu ambao hawataki kufuata sheria, na katika mazingira hayo sisi tutatumia utaalamu wetu wa kuwatafuta watu wa namna hiyo na kushughulika nao na kuwafikisha mbele ya sheria. Kwa hiyo kwa huyu ambaye tumempata siku hii ya leo, tutahakikisha kwamba sheria inachukua mkondo wake mpaka mwisho. Asante sana.
Pengine mheshimiwa, ungeweza kutuambia hawa raia ambao tuseme wamiliki wa kampuni hii wanatoka wapi?
Wamiliki wa kampuni hii ni wa China, kwa hiyo ni wageni nchini, na tunaamini kwamba wanafanya mambo haya wakishirikiana na baadhi ya Watanzania ambao hatukuwakuta. Rai yangu kwa Watanzania ni kwamba wafuate sheria katika kufanya biashara, na sisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania ni jukumu letu kuwawezesha wao kufanya biashara zao bila usumbufu, lakini kwa wale wote ambao watafanya biashara bila kufuata sheria wawe na uhakika tutafika kwenye milango yao wakati wowote ule.
Ukweli ni kwamba mzigo unaopita bandarini unakuja kwa kontena na hauji usiku, na ukiangalia ulikuwa umelowana, ina maana umepita kwa njia za panya.